Hii shamba imeshikana na hiyo ambayo tayari imeibiwa. So wakataka pia kuiba hii ili washikanishe hii shamba na ile ingine ikuwe shamba moja kubwa. Na tukasema watu wamejenga kanisa, wamejenga manyumba, wamezika watu hapa na wanyang'anywe hiyo shamba. Tukasema haiwezekani kupigana na huyu mwizi. Huyu mwizi ambaye hata hatujui ni nani. Lakini tunajiuliza, huyu mwizi ambaye anatuma regional commissioner akuje hapa awaambie mtatoka kwa mashamba yenu kama mnataka au hamtaki, ni nani huyu? Huyu mwizi ambaye anatuma DCC wa area hii akuje awatishe na awaambie lazima mtatoka, ni nani? Na kama hamngefanya hivyo, hamungekuwa na shamba, ingeenda. Mukasema nyinyi hamna nguvu, lakini mko na Mungu. Na Mungu ametusaidia, hiyo shamba imerudi.
Na wewe mwizi mwenye ulikuwa unaiba hii shamba, sisi tuko hapa kukuroga. Na tuamuroga kana tiguo? Si ni kweli? Yeye tumemroga na tunamroga katika jina la Yesu. Kama ulikuwa unataka kuiba hii shamba yetu na kuiba mashamba ya Wakenya, tunataka kukuambia hivi, siku zako zimehesabiwa.
Na mzee Jao nimempatia kopi, hata viongozi nimewapatia kopi, na yeyote anataka kutoa kopi, utaona vile shamba yenu ilikuwa imeenda, ati imekopa milioni 12 Dubai Bank. Na vile tunaweza sema tukisimama hapa ni kwamba shetani ashindwe. Tumeona hii tukio la pili, tumeona polisi wako hapa wamejihami na bunduki, Regional Commissioner alikuwa hapa, DCC alikuwa hapa, na hili ni kitu inatuonyesha ya kwamba lazima sisi watu wa hapa Gikumari, watu wa Central, watu wa Mount Kenya, lazima sasa tujipange.